Walimu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mashaka Biteko, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa, Comrade Rais wa Chama cha Walimu Tanzania, Comrade Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu Elimu, Comrade Mkuu wa Mkoa wa Geita, meza kuu na wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Comrade mgeni rasmi, naomba sasa kuwasilisha risala fupi ya siku ya maadhimisho ya sherehe ya Mwalimu Duniani mkoa wa Geita kwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika maadhimisho ya siku ya Mwalimu Duniani tarehe 11 2021 Oktoba kwenye viwanja vya Ushirombo wilayani Bukombe. Awali ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema ya leo na kwa kutukutanisha katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Ushirombo tukiwa na afya njema. Tunakupongeza wewe binafsi mgeni wetu rasmi na msafara wako kwa kuacha shughuli zako na kuja kuungana nasi walimu wa mkoa wa Geita pamoja na wananchi wema wa Bukombe. Hii inadhihirisha upendo wa dhati kwa walimu wa nchi hii, hata ukiona ni vyema kuungana nao katika maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani. Mungu akubariki sana. Tunapenda kukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi katika mkoa wetu wa Geita na wilaya yetu hii katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya sekta ya elimu na nje ya sekta ya elimu kama vile afya, maji na miundombinu. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya mwalimu duniani ni sherehe za siku ya mwalimu duniani huadhimishwa kila mwaka tarehe 5 Oktoba. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika hapa wilayani Bukombe tangu mwaka 2019 na yamekuwa yakitanguliwa na mashindano ya michezo mbalimbali ambayo huwakutanisha watumishi na wananchi wa wilaya ya Bukombe chini ya mdhamini mkuu mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Mwalimu Daktari Doto Mashaka Biteko ambaye kwa sasa ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Kauli mbiu ya siku ya mwalimu duniani mwaka huu ni kuthamini sauti ya mwalimu ni makubaliano ya mafanikio mapya ya kielimu. Naomba kurudia. Kuthamini sauti ya mwalimu ni makubaliano ya mafanikio mapya ya kielimu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na siku hii ya kilele, tunatanguliwa na maadhimisho ya michezo mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika hapa Bukombe. Awali mashindano haya yalikuwa yakiitwa Mwalimu Doto Cup na sasa yanaitwa Mwalimu Cup. Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika hapa wilayani Bukombe. Leo ni siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mwalimu duniani hapa mkoani Geita ambayo yanaadhimishwa katika halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika maadhimisho ya mwaka 2024 mkoa wa Geita naungana na walimu na wadau wote nchini kuadhimisha siku hii kwa lengo la kutekeleza mapendekezo ya ILO na UNESCO kwa kuwatambua na kutoa tuzo kwa walimu mahiri wa shule za msingi na sekondari mkoa wa Geita. Tuzo hizi zinatolewa kwa walimu waliofanya vizuri katika kufundisha stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KKK. Darasa la kwanza na la pili mwaka 2024 pamoja na walimu mahiri wa shule ya msingi na sekondari waliofundisha na kupata matokeo mazuri katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kidato cha 4 mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, kupitia michezo hii ya Mwalimu Cup tumekuwa na ufanisi mkubwa katika nyanja mbalimbali, ikiwemo michezo imekuwa na tija kwa watumishi hasa walimu, kwani imekuwa wakipata zawadi mbalimbali ikiwemo vifaa vya michezo, fedha za ziara za kimichezo nje ya wilaya. Hivyo inaongeza moyo wa kujituma kwa walimu na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi katika shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi walimu wa mkoa wa Geita tunatumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteua mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Mwalimu Daktari Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwani amekuwa akithamini maadhimisho haya ya siku ya mwalimu duniani sambamba na michezo kufanyika. Furaha yake ni kuwaweka pamoja walimu na wafanyakazi wengi wengine. Jambo hili limekuwa likitekelezwa toka 2019 na hadi leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha tunaishukuru serikali kwa kupandisha walimu madaraja kwa wakati na miserereko kwa walimu waliocheleweshwa. Walimu 5452 wa shule za msingi walipandishwa madaraja na walimu 2065 wa sekondari walipandishwa madaraja. Katika hatua nyingine, jumla ya walimu 173 wameweza kubadilishiwa muundo wa utumishi. Katika kipindi cha mwaka 23/24 ambapo walimu wa shule za msingi 153 na walimu 20 wa sekondari wamebadilishiwa miundo. Jitihada hizi kubwa zinazofanywa na serikali kwa ajili ya ustawi wa walimu na kada ya walimu zinaongeza morali ya kazi kwa watumishi, na tunaendelea kushuhudia ahadi nyingi nyingi zinazoahidiwa na serikali zinaendelea kutekelezwa. Sisi kama walimu tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, tunarudia kushukuru mdhamini wetu mbunge wa jimbo la Bukombe Mheshimiwa Mwalimu Daktari Doto Mashaka Biteko kwa kutoa michango mkubwa wa fedha na vifaa vya michezo kwa ajili ya siku ya mwalimu duniani na Mwalimu Cup. Kwa niaba ya walimu wa mkoa wa Geita tunashukuru na tunasema asante. Naomba tumpigie makofi. Kipekee tunashukuru viongozi wa chama na serikali katika mkoa wetu wakiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mike Mshigela, mkuu wa wilaya na wakurugenzi wote kwa kuendelea kuhudumia na kuthamini sisi walimu na watumishi wa kada nyingine. Tunasema asante sana viongozi wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kushukuru ni kuomba tena. Sisi walimu wa Geita tunaomba angalau shule mbili teule kila wilaya ziwe na viwanja na vifaa vya kutosha kuwakutanisha walimu na wanafunzi wenye vipaji vya michezo. Aidha, tunaomba serikali ianzishe programu ya mafunzo ya moduli kuwezesha walimu astashahada, yani certificate, kwenda stashahada, yani diploma, kwani mafunzo ya cheti yamefutwa. Pia bajeti ya pesa za likizo iongezwe, kwani tumekuwa tukilipwa kwa mafungu mafungu na halmashauri zingine kulipa likizo ya nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kukubali kuwa mgeni katika maadhimisho haya, na tunakuombea afya njema ya roho na mwili. Pia tunakutakia safari njema mara utakaporudi.